Waandishi wa habari wanatakiwa kuwa wabunifu na kuandika habari kwa usahihi ili kusaidia maendeleo ya Afrika. Hayo yameelezwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akifungua mkutano wa 30 wa mashirika ya umma ya habari ya Kusini mwa Afrika katika hoteli ya Golden Tulip iliyopo uwanja ndege Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amesema vyombo vya habari vya televisheni, redio, magazeti pamoja na mitandao ya kijamii zinakuwa nyenzo za kutoa taarifa kwa usahihi, kwani zitasababisha muunganiko mzuri kati ya wananchi na serikali.
Mashirika ya umma ya utangazaji ya nchi wanachama wa saba na Afrika kwa ujumla hayana budi kubuni, kusimamia na kutekeleza mikakati madhubuti inayopimika ya kuwezesha mashirika hayo kwenda sambamba na mabadiliko yanayojitokeza. Tusipojipanga na kuwa tayari kwenda na mabadiliko, wakati utatulazimisha kubadilika. Athari ya kusubiri kubadilishwa na wakati zinaweza kuwa hasi na pengine kufanya mashirika ya utangazaji ya umma kupoteza mvuto kwa umma. Hivyo napenda kutoa rai ya kuendelea kufanya uwekezaji katika mashirika yetu ya utangazaji kwa kuyawezesha kuwa na vitendea kazi vya kisasa vinavyoendana na maendeleo na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Sisitizwa kukuza uchumi wa kidijitali na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano hautoiacha nyuma sekta ya utangazaji. Hivyo mashirika yetu ya utangazaji ya TBC na ZBC nayo pia yanashirikishwa katika mpango huo wa nchi kwenye maendeleo ya TEHAMA na mchango wake katika ukuaji wa uchumi nchini kwetu kwa maendeleo endelevu. Natumia fursa hii kuwakumbusha nafasi ya vyombo vya habari ikiwemo radio, television na mitandao ya kijamii katika ukuaji wa uchumi, utengamano wa kitaifa pamoja na ustawi wa kiuchumi wa nchi zetu, hususan zilizopo kusini mwa bara la Afrika. Hivyo hamna budi kuwa wabunifu na kuhakikisha kuwa sekta ya habari na utangazaji zinakuwa nyenzo za kutoa taarifa sahihi kwa wananchi, kwani itasababisha utulivu na amani na hivyo kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na wananchi wake.
Sekta ya habari, mawasiliano na TEHAMA ni nyenzo muhimu katika ukuaji wa uchumi wa kidijitali. Kwa kutambua hilo, sisi ni wasimamizi wa sekta tunasisitiza maendeleo ya matumizi ya TEHAMA, hasa katika kuhakikisha kuwa tunafikia malengo ya mapinduzi ya ukuaji wa uchumi. Vyombo vya habari vina jukumu la kusukuma ajenda hii ambayo imekuwa ikisisitizwa katika mikutano hii ya saba kwa kipindi cha miaka 7. Mheshimiwa Rais, tasnia ya habari ni nguzo muhimu katika ukuaji wa uchumi, uhifadhi wa mila na utamaduni wa wananchi wa Afrika. Jitihada mahususi lazima zifanyike kupitia vyombo vyetu vya utangazaji kwa umma vyenye jukumu la kutekeleza hayo.
Start of a revolution to making sure that the rest of Africa is also free. Our founding president, a staunch Pan-Africanist, will always refer to the learnings that we got from this side of the world. And in fact, the bulk of the movements that saw to it that the southern part of Africa is also free were all housed here. And for that, we need to applaud you as a great people. Now, coming to us as SABA, we are a very important element in our business because we are trying to make sure that information dissemination within the region and the broader Africa is handled in a fashion that will make sure that we tell authentic African stories. Now, extending that, Your Excellency, to the rest of Africa, we have our brother Arthur Asiimwe. Maybe just stand. He's representing the AUB, which is the continental body in terms of what we try and do.
Tusipowajibika sisi, nani atawajibika kwa ajili yetu? Kwani kuwajibika unalipia? Hapana. Mimi, wewe na yule, wote kwa pamoja tuwajibike. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanakusisitiza wewe mfanyabiashara, hakikisha umesajili biashara yako na una TIN namba, kwani ni bure. Si hivyo tu, lipa kodi kwa wakati, wasilisha ritani, ambapo kwa sasa unaweza kufanya hivyo hata kwa njia ya mtandao katika tovuti ya TRA. Lakini pia unapouza bidhaa au huduma, kumbuka kutoa risiti halali ya EFD. Bado nasisitiza tuwajibike katika biashara yako, magendo yasiwe na nafasi, kwani yanavujisha mapato ya nchi. Hata wewe mwananchi, hakikisha usalama wa bidhaa zinazobandikwa stempu za ushuru, huku ukitumia haki ya mlipa kodi kusikilizwa na kutatuliwa pale ambapo unaona hujatendewa vyema. Tuwajibike, tuendelee kutoa ushirikiano na taarifa sahihi za biashara wakati wote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.